Okay guys, ni mara nyingine tena tunakutana leo kwa channel ya Master Android. Kama ya subscribe, fanya kusubscribe hapo chini, alafu mambo mengine tuendelee. Ya, ni kujifunza ujuzi kuhusu simu yako, yani simu yako isikae kiasara ikawa ya kuchati tu. Unaweza kufanya vitu ambavyo unaweza kujipatia hela. Okay, bila kupoteza muda, naomba leo niwafundishie kitu kimoja, namna kutengeneza afro, yaani tunasema mziki wa midundo fulani hivi kama bongo flavor kwa kutumia simu yako hiyo. Okay, cha kwanza ambacho utakuwa kufanya ni kwenda hapa tempo, kama itakuwa hivi utaweka 100, mimi nimependa 182, utaweka tempo itakuwa hivyo. Alafu cha pili utakuja kwenye direct wave hapa, alafu utaenda kwenye keyboard kama hivyo, utachukua grand piano ya kama hivyo, alafu utakuja hapo utaweka hivyo ya hapo, utapangilia ki. Kuna ambao wamesomea ki na kuna ambao hawajasomea. Kama umesomea hongera zako, kama hujasomea pole, ila tuambatane kufundishana, maana mwenyewe sijasomea, ni utundu tu. Okay. Ya ili sound fresh utaweka hivyo, labda watafuta wapi key yako ita sound fresh ya afu nyingine utakuja utaweka hapo, tuisikilize namna itakavyo sound labda ya umeona. Ukishapanga key yako ni kitu kirahisi. Ukishasikia sauti inakuja fulani hivi, au labda mtu amekuimbia alafu unaona kama mbona hii inakuja hii ya, unaweza ukafanya hivyo, ni kitu kirahisi, yani unaipimia ya hii, unaweza ukaishusha hata hapa chini hapo, tuipandishe juu kidogo ya. Ukishamaliza kama mfano kama hapo, ukishaona yako, ukiona unaweza ukaendelea, ila ukiona zinatosha unakuja unafanya kitu kama hivi, alafu una copy, alafu unakuja mbele yake tena unaipiga tena hivi, unaiweka hapo, unaikopi, alafu unakuja tena mbele yake una paste tena hivyo hivyo, unaweka zinaambatana. Hem, tusikilize sasa ya muone kitu kimoja kirahisi sana. Tumalizie na hapo, unaweka ya muone. Ukishamaliza kitu kama hivyo hapo, unaivuta sasa hivi, unaivuta tena yako. Hii kwanza ni piano ya, tutaenda muda mrefu sana, tuipige labda hadi hapa ya muone inavyonalia. Haya, cha pili ambacho nataka kwenda kuweka ni audio clip. Yaani unakuja kwenye jumlisha hapa, unatafuta audio clip, kwa mfano hivi unatafuta kick ambayo ita sound pale fresh. Ya mimi nimependa hiyo, ina bass nzuri. Okay, ukishaiweka kama hivyo, sauti yake utaipunguza kidogo, alafu utaenda utaifanya kitu kama hivyo, utaichukua na yenyewe utaikopi, utaenda utaipaste kama hivyo, na huku mbele utaipaste, tusikie jinsi inavyokuwa. Ya baada ya kuweka hizo kick zako, utakuja utarudi kwenye direct wave. Okay, kabla ya kurudi kwenye direct wave, unaweza ukafanya kitu kimoja, ukaweka kick nyingine au midundo mingine. Unakuja kwenye drum square, Yani hapa unakuja kwenye hii drum square, alafu unaweka namba 9 hii, 909 hii unaiweka hiyo, ndio ina nzuri. Okay, naona kama imekuja kuzingua hapa. Ya, utaweka hiyo kama hivyo, ni hiyo 909 kama nilivyokuelekeza. 909 hii. Ya, hiyo utaivuta kama hivyo, alafu utaiweka huku. Ya, umeona, ukishaweka ile 909 unaivuta unaiweka kama hiyo, unaikadiria, unaziweka hizi hapa, unaweka labda 3 au 4 jinsi unataka hii sound. Ya, umeona ina sound vibaya, nitatoa afu utaweka labda hapa. Ya, pia utaweka labda. Ya, umeona, kwa mfano hapo imeshaanza kuja, ila unaweza kaipangilia mwenyewe. Unakuja tena drum hiyo hiyo square unaweka na namba 8 hiyo 808, unapangilia hivi vidude kama hivyo, alafu unakuja unaichukua unaiweka hapa. Ya, na sauti yake unapunguza. Okay, ukishamaliza hapo unakuja tena kwenye direct wave sasa, unachukua sasa zile ambazo unaona zitalia fresh, labda tuseme gita, tunachukua gita, umeona ya, umeona. Ukishachukua gita kama hivyo hapo, unakuja kupaste zile key zako ambazo ushazitengeneza kule, alafu na hii unaileta hapa ya hivyo, alafu unaipunguza sauti sawa, umeona, unaipunguza sauti fulani hivi ili isiwe inalia sana kuliko kinanda. Ya, ni hivyo. Alafu sasa ukishamaliza kuzipanga hivyo, unaweza ukaweka kama mizunguko mitatu kuanzia 7 hivyo unaweza ukaweka. Alafu ukishamaliza sasa ni unaifanya tu labda hiyo unaikopi, alafu unaipaste huku beat yako mwanzo mwisho na unataka kusikika mpaka dakika ambazo unazitaka, kama ni 5 dakika 3, unaweza ukafanya kitu kama hivyo. Kwa hiyo ili kuendelea na link nyingine hapo, usiache kusubscribe ili upate mavideo mengine ya kutosha, yani maana ni mwanzo tu. Ya, usiache kusubscribe hapo chini.